Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, bado tupo na dada yetu Shonda. Huyu kama nilivyokueleza ni mwigizaji. Kabla hawa waigizaji wengi ambao unawaona saizi YouTube wanafanya poa, of course wanafanya vizuri sana, lakini walikuwepo waliochonga barabara. Mmoja wapo ni huyu dada yetu anaitwa Shonda. Amefanya vitu vingi kwenye sanaa na ghafla aliamua kuacha sanaa, na anasema mpaka saizi yeye mwenyewe hajui ni nini, japo mwanzoni alitajia bwana kuchanganya mahusiano na kazi na amegoma kufunguka. Sasa ile tunamwachia yeye, ni privacy yake binafsi, ni siri binafsi, hatuwezi kuingia zaidi kwenye maisha yake. Lakini Dashonda, na kitu ambacho natamani nikifahamu kutoka kwako, hivi Dashonda kazaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Mwanza.
Mwanza.
Yes.
Okay. Ko ni asili yako kabisa ni Mwanza.
Naweza kusema hivyo kwa sababu ubabani ni Ukuriani na umamani ni Usukumani.
Okay.
Ila kwa asilimia kubwa toka nilikuwa mdogo nimelelewa upande wa mama.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tunaweza tukapata historia yako kidogo. Labda tangu umezaliwa, kama tulifanikiwa kusoma kidogo, tulisoma mpaka wapi na imekuwa aje leo hii tupo Dar es Salaam hapa?
Mi chekechea tuseme nini?
Shule ya msingi.
No.
Vidudu kama vidudu.
Yes. Pre-unit.
Aha, okay.
Yes, nimesoma pale Mwanza Igoma and then tukahamishwa tukapelekwa Kenya.
Okay.
Yes. Na mamangu mkubwa. Yeye ndo alikuwa anajiweza sana.
Wakati huo.
Yes, kwa wakati huo ndo akatupeleka kule, kaanza tena pre-unit, kaja nursery, kaja standard 1 mpaka standard 5. Baadaye kufariki ndo tukahamishwa Tanzania. Sasa kwa msimamizi akawa hayupo.
Okay.
Yes. Nilifika Tanzania nikaendelea kusoma darasa la 5, la 6 mpaka la 7.
Ambako ni Mwanza.
Yeah. Ambapo ni Mwanza. La 7 form 1 mpaka form 2 ndo nikaishi hapo.
Form 2.
Yeah.
Kwa nini tuishie form 2 pale?
Ni historia ndefu sana ise.
Unatubania Dashonda. Ilikuwaje? Kwa nini uliacha form 2?
Ni kwa sababu yani sisi tumezaliwa wanne. Unaona, mimi ndo mkubwa na wadogo zangu watatu, ambao kwa asilimia kubwa walikuwa wanatazama mimi ambaye ndo mama yao ndo baba yao kwa kila kitu. Unaona, baada ya kumaliza darasa la 7 maisha yakawa magumu sana nyumbani. Unaona, sabuni ujitegemee wewe, madaftari ujitegemee wewe, yani kwa kila kitu. Unaona, ukafanye vibarua, upate hela, ufanyeje ili tu wadogo zako wapate chochote kitu. Yes. Kwa kipindi hicho tulikuwa naishi na bibi. Yes, baada ya mama mkubwa kufariki na mama. Unaona. Baada ya kumaliza darasa la 7 nikasema nikafikiria sana maisha gani haya. Kwa hiyo ikanibidi tu niolewe. Nilipomaliza darasa la 7. Yes, nikaolewa. Huku nasoma.
Wow.
Alikubali kunisomesha kusema kweli pau. Nilipomaliza darasa la 7 matokeo yakatoka nimefaulu. Unaona. Nikaolewa. Unaona, anachoniachia nyumbani na wakimbiza dogo zangu. Unaona. Na ile mahali niliotolewa ndo pesa ambayo ilinunuliwa kiwanja cha wadogo zangu wale wa kiume ambao ndo wadogo zaidi. Unaona, cha kuja kwa nanili hapo baadaye. Ya maisha yamesonga hivyo hivyo, nikanasaidia dogo zangu hivyo, yani mpaka amefika la 6 la 7. Baada ya mimi kufika form 2 ndo nikawa tayari nishapata ujauzito. Yes, ikabidi ni stop shule kutokana na nilina hali ya ujauzito. Ikabidi nibaki nyumbani sasa, unaona, nalea mimba. Kwa hiyo sikuweza tena kuendelea na shule. Ndio ndoto zangu zikazima hapo. Yes.
Shule uliokuwa ukisoma walikuwa wanafahamu kwamba wewe unaishi na mtu au ilikuwa ni siri?
Ilikuwa ni siri, walikuwa hawajui. Yeah.
Na nani alikuozesha? Kwa sababu darasa la 7 bado mdogo na mtu anakuja kukuoa. Nani alikuozesha?
Yaani mimi toka nikiwa yani nilivyohamia Tanzania.
Toka Kenya.
Yes, nilikuwa na itikadi fulani hivi, yani kuonewa ilikuwa hakuna. Kwa wanaume wengi sana walikuwa wanajitokeza, unaona, kwa ajili ya kwangu mimi, lakini nilikuwa nakataa. Lakini kutokana na mazingira pale nyumbani, alitokea baba mmoja hivi, ni Msukuma, ni mfugaji wa nanili wa ng'ombe. Yes. Anajiweza sana. Kwa hiyo akaja pale nyumbani akajitambulisha, lakini kwa kipindi hicho mimi nilikuwa bado ninasoma. Unaona? Alipokuja kutambulisha nyumbani, kwa kila wiki alikuwa analeta nani pesa ya matumizi 20,000, 30,000, unaona. Jumamosi nanili anakuja, yes, Jumamosi ananiletea zawadi, mafuta, nini nini, unaona. Na ananipa kiasi kidogo cha mimi kunanili wadogo zangu, unaona. Lakini alikuwa anataka kimwili, ila mimi nikamwambia kama kweli unanipenda nivumilie mpaka nimalize shule. Yes. Baada ya kumaliza darasa la 7, yani nyendo zake tu nikawa sizielewi, yani mtu ambaye ni malaya sana, unaona. Kwa nikasema mimi hapa hapatonifuata kama nikija kwa naye nitateseka sana, unaona. Hata kama ana uwezo ni wa kwake yeye, mimi haunihusu, unaona. Yes. Kwa hiyo nilipomaliza darasa la 7 nikawa nasoma pre form 1. Yes. Napotoka pale nyumbani na naposomea pre form 1 ni mbali, ni kutoka Igoma mpaka Nyakato. Yes, kwa lazima nipande daladala. Yes. Kwa nikipanda daladala ndo naenda. Sasa ndo nikaja kukutana na huyo mwanaume, unaona. Baada ya kukutana naye akani approach, lakini mimi sikuwa nanili. Afu mbaya zaidi sasa siku anakuja kunitafuta maeneo ya pale nanili pale aliponichukulia, baada ya siku mbili alirudi, unaona. Alivyorudi akaulizia, bwana namtafuta binti fulani yuko hivi na hivi na hivi, unaona. Sasa yule mtu alienda kumuulizia ni rafiki yake ambaye wamesoma naye, ambaye mimi ni kakaangu. Unaona. Ndio akamwambia wewe unamtafuta dadangu mimi? Hivyo una akili kweli? Dadangu wa nini? Kwanza na dadangu mmejuanaje? Unaona, akamwambia hamna, sio hivyo. Unaona, kama ni dada yako mimi naomba niwe shemeji yako, nimetokea sana kumpenda, ana adabu, ana heshima hivyo, unaona. Kwa mimi naomba niwe shemeji yako. Hujui kama anasoma, sijui ni nini. Unaona vitu kama hivyo, kaka na nini anamchimba mkwara rafiki yake. Unaona? Sasa mimi kaka yangu ni mtu wa tamaa sana, pombe, bangi nini. Akamwambia sasa sikiliza, unaona, ule kumpata ni rahisi, mimi si ndo kaka mtu. Basi njoo siku fulani. Alafu mimi nitakuconnect, ehe, unaona. Baada ya siku tatu zikapita, usiku tukasikia tu gari imekuja mpaka ndani. Kaka kagonga mlango, "Oya sister, sister, amka mwanangu, njoo na surprise yao." Anambia kaka nini basi tumelala, unaona. Kama saa 6 za usiku, unaona. Ikabidi niamke, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikamkuta yule kaka yule yupo naye. Sasa nikashangaa, huyu kapajuaje hapa na umejuana vipi na kakaangu, unaona. Yule kaka kabidi afanyaje? Aanze kucheka, unaona. Alipocheka nikamuuliza, wewe umepajuaje hapa? Ah, mimi si usiku, kwa sababu nilimpiga mkwara, nikamwambia usinizoee afu sitaki mazoea na wewe. Unaona, ninachohitaji nini? Ni kutimiza ndoto zangu, unaona. Kwa hiyo akawa ananiogopa fulani hivi, ila kaka akawa kanikazia, oya tulia basi, unaona.
Kwa kaka anakukazia ili uolewe na mwamba.
Ili niwe na mwamba, unaona. Hapo kaisha kunywa nanili zake, pombe zake, na kaisha lewa, afu kaisha vuta bangi zake. Kwa hiyo akaniambia sister, usikaze mwanangu, sijua tena sijui nini maisha yenyewe jao hapa sijui nini, unaona. Akanibinyia 30,000. Nikasema sawa basi tupishe tuongee. Na kweli akatupisha.
Kwanza nikaanza kumchimba mkwaro yule jamaa, nimemchimba mkwaro, nimemchimba mkwaro. Yaani mpaka nikamwona kabisa kakata tamaa, unaona. Alafu na ile hela nikamrushia, nikamwambia mimi sio mwanamke wa type yako, unaona. Tafuta size yako, afu ni mkubwa mimi bado mdogo, unaona. Yeye alikuwa na miaka, yani kipindi tumeoana alikuwa anazidi miaka 20.
Do.
Yeah. Kama sio 20, 18, kitu kama hicho. Unaona?
Kweli alikuacha mbali sana.
Sana. Unaona? Akawasha gari lake, akaondoka zake. Ila hakukata tamaa, unaona. Lakini ikaja kutokea jambo fulani hivi nyumbani, unaona. Ndio siku ambayo nilimtafuta yule jamaa kwa sababu alikuwa tayari kishakata tamaa. Unaona? Nikampigia simu, oya. Ikifika mida usiku saa 3 hivi usiku, njoo. Nije yeye. Akasema sawa. Na kweli nilikuwa na nili nimeshaandaa dogo zangu pale, nilishawaaga bwana, mimi naenda kutafuta maisha mbele ya safari. Kwa hiyo hivi na hivi na hivi, sijui unaelewa. Sasa basi sawa. Ila sisi kwa nyumbani tufanyeje? Tutateseka. Kaambia hata msijali, unaona. Kwa hiyo fika saa 3 kweli yule jamaa akapita na gari yake mvu. Akapiga honi, nikajua tu ndo yeye, unaona. Nikabeba nguo zangu, nikakimbia mpaka barabarani, nikapanda gari fyu, nikaondoka zangu.
Ukiwa form 2 hapo.
No, no.
Ndio umemaliza darasa la 7 pre form 1, yes.
Yes, nasema pre-form 1. Unaona? Baada ya kunichukua pale, vipi? Safi, mzima mzima. Mbona nguo kulikoni? Nikamwambia, mimi kusema kweli maisha nyumbani yamenishinda. Unaona, liwalo na liwe. Unaona? Akasema da. Sasa mwenyewe akafikiria mara mbili mbili. Natorosha mwanafunzi. Alafu mtu mwenyewe nikimwacha hivi hivi atanidharau. Inakuwaje? Yes, mwanaume bwana akakaza. Alivyokaza kaenda mpaka nyumbani kwake, nilipokelewa vizuri. Alikuwa anaishi yeye na mwanae na msichana wake wa kazi. Unaona? Nilipokelewa tu vizuri. Nilipofika nikapeleka maji ya kuoga, nikaoga, nikawekewa chakula nikala. Sasa hapo nikaanza kuwaza, Mungu wangu nafanyaje hapa? Sijui A wala B. Sijui maisha ya ndoa, sijui kuishi na mwanaume, sijawahi kushiriki na mwanaume hata siku moja, natetemeka. Alipovua nguo hivi, bonge moja nikamwambia. Hapo nasali nasema, Mungu wangu naomba tu naniliu baba sija kanigusa. We! Wafika usiku wa manane sasa saa 9, saa 9 hivi uzalendo kamshinda. Unaona? Akaanza kunipapasa. Mimi sitaki. Ikanibidi tu nifanyeje? Nijiachie, nimeshataka mwenyewe. Ehe, unaona? Basi bwana, ikabidi niachie tu, sasa nitafanyaje? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kumbe bwana kule nyumbani wadogo zangu, ndugu zangu wamekung'utwa, wamepigwa vibaya mno. Wanaulizwa mtu fulani yuko wapi? Nyinyi mnajua alipo, sijui ni nini. Wakaanza kupeleza chini kwa chini, wakajua nilipo, unaona. Mara asubuhi kaka nagonga mlango.
Kwa jamaa.
Nakuja kufungua hivi mlango nakutana na mjomba, mdogo wangu. Haya, tunakuomba utoke nje haraka tuondoke. Na nikasema huu ni msalaba, nikitoka tu nje hapa nikifikishwa nyumbani napigwa vibaya mno. Unaona hapa nafanyaje? Nikakataa kutoka, unaona. Kwa jamaa akatoka akaita wazee pale wakaongea, wakayamaliza, lakini mjomba alikuwa amekaza vibaya mno, unaona. Wakaongea wao kama wao, wakawa wamemaliza. Kwa akapangiana siku ya kwenda nyumbani kwetu, unaona, ili wafanyaje, afuate taratibu zote wayamalize. Yes. Baada ya hapo sasa maisha ndo akasonga, ndo mpaka tukaelekea kuachana sasa.
Kwa nini mwachane? Na wanasema jamaa alikubali kukusomesha form 2 kabeba ujauzito. Na kwa maana hiyo mlishapata mtoto.
Yeah.
Mna watoto wangapi na jamaa?
Wawili.
Wawili. Kwa nini mliachana? Kwa sababu ndo tayari familia imeshaanza.
Na umeshakubali kuolewa naye kipindi hicho chote. Kwa nini sasa watoto wawili mnakuja kuachana eh? Jerison nadhani pia. Nasema hivi usije ukahisi ukajiona kama labda namfahamu sana Dashonda. Dashonda na tattoos zipo mkononi hapa. Hebu tuonyeshe kidogo. Kuna moja iko hapa imeandikwa ni Johnson, Jonathan, yes. Ehe. Alafu hapa tuna Jerison. Hawa ndo watoto wako
Yeah.
wote wawili. Inaonyesha wana maana kubwa sana kwenye maisha yako, ndio maana mpaka umewaweka hapo.
Vibaya sana.
Okay.
Yeah.
Wako wapi?
Ah, wameenda likizo kwa mama.
Kwa upo nao wewe?
Asipo nao kwa sasa hivi.
Na kama wako likizo, unaishi nao wewe au wako upande wa babao?
Ah, kwa upande wa babao.
Okay.
Yes.
Kwa baba yao mlipoachana wewe na yeye hakutaka kubaki, yani hakutaka watoto wake uondoke nao.
Alikuwa anataka lakini niliwachukua kwa sababu walikuwa bado wadogo.
Okay.
Yes.
Sawa. Lakini nikiendelea kuona tattoo zako hapa, kuna nyingine hii hapa ambayo ni RIP mom and dad. Pole sana, moja kati ya kidonda kikubwa ni kupoteza hawa watu wote wawili. Sasa ulipoteza baba na mama. Hiyo ni kipindi gani?
Mimi nampoteza mama nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa kama kati ya miaka 5 au 6 hivi.
Okay.
Yes.
I see. Na baba?
Toka nimekuwa mimi baba nilikuwa simjui. Nilikalishwa tu kwamba babangu kashafariki, unaona. Yes. Na nikakuwa pia nikijua kwamba baba kishafariki. Lakini nikiwa mkubwa na tayari nishapata mtoto. Kipindi hicho nakaa Kinyerezi, unaona. Ndio bado niko mgeni mgeni da. Mimi da nimekuja 2010.
Okay.
Yeah, 2010. Kwa hiyo nilikuwa katika harakati zangu tu, basi simu yangu ikaita, nikapokea. Baada ya kupokea, halo, habari nzuri, shikamoo, mara kwa sababu sauti ilikuwa yes.
Sauti ikaonyesha mtu mzima.
Mzima mzima, naongea nani? Mimi babako. Babangu? Kivipi? Akaanza kuniambia, hamna, mimi ni babako. Nikamwambia wewe mzee usinitanie. Yaani kama umekosa mtu wa kukuita baba, basi hapo umeakanyaga, sio mimi. Alipoanza kukazana kazana vile, nikamtukana mtusi ujue. Wewe unaweza kuwa na mtoto kama mimi, haki ya Mungu tena. Unaweza kuwa na mtoto kama mimi. Yaani kama umekosea njia, yaani nitukana matusi, yaani mpaka mwenyewe akasema una haki ya kutukana hivyo, lakini mimi sitokurudishia. Unaona? Ila tu mpigie bibi yako simu muulize. Unaona, kabla bibi hajafariki. Pigie bibi yako simu muulize vizuri. Kaambia wewe chizi nini? Mimi babangu nishagazika, sijui. Unaona? Kwanza umetokea wapi? Unaona? Afu mbali na hivyo, toka sisi tuko wadogo mpaka tumekuwa hivi tumejitambua ulikuwa wapi? Afu unakuja kuna nini kujitokeza ukubwani. Afu sisi tushajitambua, unaona? Kivipi yani? Sikujui, unaona? Kwa hiyo alipoa, hakupanika. Unaona? Alisema una haki ya kuongea yote, ila mpigie bibi yako simu. Nikakata. Nikampigia bibi. Nikampigia bibi nikamuuliza, hivi alinipigia simu ni nani, unamjua? Akasema ndio namjua, ni babako. Na bibi pia nikamtukana vile vile. Nikamwambia toka tuko wadogo tukiuliza baba yuko wapi, natuambia shaga fariki.
Naambia alifariki.
Kwa sisi nanili, kwa sisi kwa kote huko bila nanili, bila malezi ya baba. Mnaona fahari eh? Unaona? Yaani niliongea maneno fulani hivi afu kunalia, unaona? Na akaanza kuomba msamaha pale. Unaona, tusamee, sijui ni nini, au nishaga pita kama nenda kama rudi, wewe kunjua tu moyo, unaona, huyo ndo babako kaja kuwatafuta. Akamwambia wewe, mimi nitabaki na msomo wangu ule ule, unaona, mnajua babangu nishagazika, unaona, kwa hiyo siwezi kuwa na baba mwingine, unaona. Kwa hiyo msinitafute, msifanyaje, unaona. Kwa hiyo ikawa hivyo, unaona.
I say.
Baada ya siku kadhaa bibi akanipigia simu akaniambia, Nani tutakutumia nauli uje nyumbani. Unaona? Akanitumia nauli, ikabidi niende. Unaona? Kwa hiyo ukimwona mtu mzima kama vile kakupiga magoti, afu anaomba msamaha kwa yote, yani anajutia, yes. Kwa kumbe kulikuwa na ugomvi wao, yani wao kwa wao, unaona, kwa sisi watoto wakawa wametujumuisha sasa, unaona. Sasa mimi nikauliza, kwa hiyo makosa yenu nyinyi mnakuja kunanili kutuweka na sisi watoto vinahusiana nini? Labda hamuoni kama nanili yani vinatuathiri sisi. Hivi hamkumbuki maisha mimi nilioishi mpaka nikaacha shule kwa ajili ya wadogo zangu? Je, baba angekuwepo toka hapo awali mimi ningepitia haya yote? Unaona? Kwa kweli nilinyanyuka tu kwanza kwenye kikao penyewe, sikuweza kuwasikiliza. Unaona? Ila kwa kuwa wadogo zangu wao yani wameelewa kabisa mama, yani wanaitaga mimi mama. Unaona? Mama leo hii kananili hivi. Afu toka wako wadogo wananijua mimi, kalamu, daftari, nguo, sijui nini, yani kila kitu ni mimi. Kwa wameumia kiasi fulani hivi. Nao pia waliongea kwao, unaona.
Sasa pole sana.
Lakini mwisho wa siku nilisamehe. Yes. Nilivyosamehe haikuchukua hata muda, hata miezi miwili hakuna nili akawa amefariki. Yes.
Aise, pole sana. Kwa lugha nyepesi hujafaidi kabisa mapenzi ya baba.
Yani hata kuyajua siyajui. Na ndio maana baba
Naam, uzuri ni kwamba tayari baba alishaomba radhi na wewe mwenyewe ulishamsamehe. Nikupongeze kwa hilo, na kubwa zaidi ni kuendelea kumwombea kwa sababu hayuko tena duniani, na mpaka umemweka kwenye tattoo RIP mom and dad, tayari ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. So mimi binafsi nikupe pole, lakini pia niwape pole wadogo zako. Hongera kwa kuwa unaendelea kupambana na usivunjike moyo, usiweke kinyongo kwa wanaume, na yawezekana uliondoka kwenye ndoa yako kwa sababu bado una chuki na wanaume. Futa hicho dadangu, maisha lazima yaendelee. Wanasema huwezi kusahau, lakini unapohisi kusamehe, samehe na maisha mengine yaendelee.
Sawa kusamehe kupo, lakini ile hali yani unajua sisi wanawake tumeambiwa kitu fulani hivi. Sawa tuna uvumilivu, afu tuna huruma fulani hivi. Lakini ukifanywa kitu fulani hivi na kiumbe kinachoitwa mwanaume, lazima ile nanilia ya nyuma inakurudia, unaona. Kwa chuki inakuwa bado ipo ndani ya moyo, unaona. Kwa kufutika kwa haraka sidhani.
Ina maana wanawake huwa hamtoi misamaha moja kwa moja.
Sio kweli. Labda kwa wengine, mimi.
Pole sana Dashonda, naweza nikakuelewa kulingana na yaliyojitokeza na ulioyapitia, kutomuona baba kabisa, ukiaminishwa amefariki, anakuja kukutana na wewe tayari ushakuwa mtu mzima na ushakuwa na watoto wawili, alafu baada ya kukuomba radhi na yeye anafariki. Kwa lazima nafahamu unaweza kuwa na maswali mengi kwamba kwa nini alirudi sasa alafu ameshaondoka, na ukiangalia hujafaidi upendo wake. So naweza nikakuelewa, lakini haimaanishi kwamba tunaweza tukamtwika makosa yote baba. Kama unavyosema walikuwa na ugomvi wao na mama, hatujui ulikuwa ni ugomvi wa namna gani.
Ni sawa, lakini swali langu, yani toka kipindi hicho alikuwa wapi? Sisi si watoto wake? Si ni damu yake? Kwa nini hakuja kutuweka sisi wazi kwamba bwana mimi nipo, unaona, mimi ndo baba yenu. Yani hata kama walikuwa na chuki zao binafsi, unaona, wasinge tuingiza na sisi, angejitokeza tu, tungejua ni jinsi gani ya kuweza kuishi naye sisi. Mimi kama mimi nalea watoto wangu mwenyewe, ila sijawahi kuambia kabisa kwamba hivi baba yenu kuna 1 2 3. No. Nina chuki naye, ila wakihitaji kuongea naye nampigia simu na wapo wanaongea naye vizuri tu. Unaona? Kuliko ile kumpandikiza mtoto chuki amchukie baba yake, kama tulivyo, yani kama ile tulipandikiza sisi, unaona? Na ndio maana mpaka sasa hivi bado tuna vinyongo. Sasa tumesamehe, lakini mimi kwa upande wangu, yani hata siku ya msiba wake nilivyopigiwa simu, hata ile chozi halikutoka. Yani mpaka nilivyoenda nilikuta tayari ushazika. Unaona? Yani hata ile lepo ya chozi, haki ya Mungu, halikuweza kutoka. Ingawa nilisamehe, lakini Tofauti na watu wengine, unaona. Kwa watu wengine yani hata kama msiba umenigusa na mtu fulani, ni lazima chozi nitoke, unaona. Lakini kwenye msiba wa mamangu nililia, yani nililia, na afu ndo mama nimjua tu, na bahati mbaya nzuri hatujalelewa sana mama yetu, unaona. Yani hata ile kumjua jua sana kivile, wadogo zangu ndo hawamjui vizuri, ehe, unaona. Hata ile taswira tu ananili, yani zaidi kwenye picha. At least mimi nilikuwa nikimuona hivi, unaona, nakaa naye, unaona, kwa muda, ingawa ni kwa muda mchache, lakini taswira yake ninayo tofauti na wadogo zangu, unaona. Yeah. Inauma.
Da, kweli na inauma kweli. Pole sana Shonda.
Asante.
Yameisha sasa, lakini hiyo ilikuwa ni zamani. Sikulazimishi, na najua kadri unavyozidi kwenda utazidi kuelewa hiki. Kama ulisamehe, kubali kuachilia, kwa sababu hii itaendelea kukutesa hata wewe pia.
Insha Allah. Amina, tuseme amina.
Amina.
Roho wa Mungu anijaze.
Na nadhani tuna mengi ya kujifunza juu ya kisa hiki cha dada Shonda, na ameweka wazi kwamba chuki ambazo tunazitengeneza kwa watoto wetu yawezekana tunazichukulia za kawaida, lakini zinaenda mbali sana. Umepandikiza chuki kwa mtoto kwamba baba yako amefariki, kumbe baba bado yuko hai. Sidhani kama walitendewa haki sana kama anavyozungumza yeye. Yawezekana kuna baba ambaye anachukiwa na watoto kama ilivyo kwa kina Shonda kwa sababu tu ya alichoambiwa na mama. Lakini pia sisi wanaume hatuwezi jua mamake Shonda alifanyiwa nini hasa mpaka akaweka chuki hiyo kwa baba yao. So kwa maoni na ushauri naomba niweke chini hapo. Lakini dada Shonda ni mtu ambaye alikuwa anafanya sanaa, saizi amesitisha, anaendelea na maisha yake na biashara yake. Kama kuna namna yoyote ambayo unahisi unaweza ukamunga mkono kwenye maisha yake ama ukamsaidia zaidi hata msaada wa kisaikolojia, sisi tupo tayari kukutanisha naye. Namba zinapita hapo chini, tupigie, tutakutanisha naye. Lakini ni mtu ambaye ana maisha yake na maisha yanaendelea. Tips mara moja moja si mbaya. Wanasema kila mtu anahitaji mtu ambaye anaweza akampa ujasiri na kujiamini zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine, Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo, tupigie kupitia namba zinazopita hapo chini, tutakutanisha na Dada Shonda. Lakini pia kwa support na maoni mengine tunapatikana Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV.